Hakuna ubaguzi wala ukabila. Wapi kamanda wa timu Matiang'i? Brian Mamboleo, Matiang'i 001. Kila kitu inawekwa sawa. Kenya mzima wanasema Matiang'i, Wajaluo wote wanasema Matiang'i, kwa Waluo wanasema Matiang'i, haya Wakikuyu wanasema Matiang'i, Wakamba pia wanasema Matiang'i, haya Wamasai wanasema Matiang'i. Wakubwa kwa wadogo, vijana kwa wazee, tusimame imara, tumpeleke Matiang'i aweze kukomboa Kenya. Mr. Landlord, Diaspora Control. Matiang'i TV, Matiang'i TV, Matiang'i TV, Matiang'i Tialala, Matiang'i Tialala, Matiang'i Tialala. Wapi Mheshimiwa Steve Mariga? Kisii iko sawa.
Ama namna gani? Nakuru ni Kenya ama namna gani? Kwa sababu hiyo, jambo langu la kwanza ni kuwashukuru kwa kuweka amani na kuwaomba ndugu zangu na dada kwamba hata kama tumeingia sasa wakati wa mjadala na kuzungumza kuhusu maisha yetu ya mbeleni, tukae sisi pamoja na mapenzi, tupendane, tukae kwa umoja, tuheshimiane. Tumeamua kama nchi kwamba sisi tutakuwa na demokrasia ya vyama vingi. Kwa hivyo kuna vyama vingi. Sisi katika United Opposition tuko pamoja na wenzangu wale, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, George Natembeya na wale wote. Tunataka kuhakikisha kwamba tunashikana sisi wote tulete mabadiliko katika jamhuri yetu ya Kenya. Ni wangapi wanakubali kwamba tushirikiane sisi pamoja? Asante. Lakini si mabadiliko tu eti tunataka kutoa uongozi tubadilishe na uongozi mwingine. Tunataka kwanza, sisi Jubilee tulikuwa kwa serikali, tunaelewa haya maneno. Mambo hii ya elimu tulisafisha, hatukuwa na shida ya watoto wetu kuwa nyumbani. Mambo ya usalama, mimi mwenyewe nikiwa waziri wa usalama niliingia hapa Nakuru tukatengeneza haya maneno. Mambo ya afya tulitengeneza, hatukuwa na shida hii imeletwa inaitwa SHA, SHI, SHE, SHA something. Sasa sisi tunataka kuunda serikali kama sisi Jubilee, mnajua tunaelewa serikali. Mliona tukifanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ni wangapi wamepokea salamu ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta? Namna hiyo tunataka kuingia serikali tutengeneze nchi yetu. Hiyo ndio sababu tumeingilia hapa na tunashirikiana na wale wenzetu, tutembee kwa hiyo safari ya kuhakikisha kwamba Kenya yetu inaongozwa vyema. Shida ya nchi yetu ni uongozi, sio mwananchi kama nyinyi, sio pesa. Shida ya nchi yetu ni uongozi. Na wananchi, nataka kuhakikishia hivi kabla sijaleta hao wenzangu wawasalimie. Sisi we are serious about this business. Hatutaki nchi yetu ifanyiwe mchezo vile tunaona mchezo unafanywa hapo. Ama namna gani? Tunataka watu wetu wafanyiwe mchezo hivi? Hapana. Mungu ametubariki, ametupea nchi yetu, tuko na vijana hapa, watu wako tayari kufanya kazi. Hatuwezi kamwe kuacha nchi yetu ipotee kwa ufisadi na uporaji wa mali ya umma na vile hii mambo inaendelea. Sisi tuko tayari kurekebisha hii na kuongoza nchi yetu. Tumekubaliana? Tunawaomba mtuunge mkono, tutembee pamoja, kwa sababu nia yetu ndiyo nia yenu. Shida zetu hazijui mpaka wa kabila, wa jinsia, wa dini ama yoyote. Sisi ni wamoja, ni wananchi wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Tusisikize kasumba ya kutugawanya sisi kama wananchi, hasa hapa Nakuru, kwa sababu ndio picha ya Kenya.
Kila mtu ana haki kuwa hapa na tukae hapa, tuweke amani, tuwekeze, tufanye investment, tuendelee mbele. Kwa hivyo wananchi, la mwisho mimi nataka kuwaomba tafadhali, nawaomba tafadhali, mchukue kura, tuwe tayari kufanya kazi ya muhimu kwa nchi yetu mwaka ujao, na kazi hiyo ya muhimu ni kuleta mabadiliko. Ni wangapi hapa watakubaliana na mimi kwamba hao wakubali tubadilishe? Harambee! Harambee! Basi najua wakati umeenda, lakini nitawajulisha viongozi wachache, lakini wawili watawasalimia, alafu tuende. Na mnajua mwisho wa mwezi huu 27, 28 tutakuwa hapa sisi wote upinzani, tutakuwa hapa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Natembeya, tutakuwa hapa tena sisi. Mimi nitaingia hapa tena kwa makanisa, tuombe na nyinyi, tuzungumze, tutembee pamoja, tufanye mpango wa kuleta mabadiliko ya muhimu na ya kuaminika, ili tuwe na serikali tunaweza kuamini. Wananchi, tumekubaliana hivyo? Mmechoka na kudanganya kila siku? Tutaleta serikali ya kuongoza kwa haki, kwa ukweli, kwa kuheshimu wananchi, sio kwa kuwadanganya wananchi. Viongozi wote wa chama cha Jubilee wote wako hapa leo, isipokuwa tu kinara wetu, kiongozi wa chama chetu, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambaye tumeleta salamu yake hapa, lakini wengine wote tuko hapa. Manaibu wa party leader wetu, kwanza Mheshimiwa Manje ndio huyu kutoka Kajiado. Secretary General wetu ni huyu Mheshimiwa Ole Kenta, na huyu nitampea nafasi ya waongeleshe kidogo saa hii. Mheshimiwa Kembi Gitura anasimamia uchaguzi katika Jubilee. Mheshimiwa Kioni ambaye ni naibu wa kiongozi wa chama. Kule nyuma niko na Mama Beatrice Gambo kutoka Pwani ambaye ni naibu wa kiongozi wa chama. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kemosi ndio huyo. Kule nyuma ni Injinia Kibori. Tumeandamana na seneta wetu wa Kisii Mheshimiwa Onyonka ndio huyo. Alafu pia hapa tuko na wagombea uchaguzi. Kwanza tuko na executive director wetu ambaye ni mtoto wa pande hii Bwana Dan Mwangi. Tuko na Bwana Kairu ambaye anaomba kiti ya gavana hapa kwa chama cha Jubilee. Tuko na wagombea uchaguzi wengine hapa. Mheshimiwa Arama, nataka kukuomba kitu moja. Tukimaliza kuongea, jambo la mwisho, na mnikubalie nyinyi wote candidates mko hapa. Tukimaliza kusalimia, nitamuita Mheshimiwa Arama awajulishe wale wako hapa wagombea uchaguzi wawili watatu, muwajue wale tumeandamana. Kwanza ningependa mnipe dakika 2, na hao viongozi unaona mvua inakuja, kila mtu dakika 1 ya kusalimia. Tuanze kwanza na Secretary General wetu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta kutoka Narok.
Haya, Nakuru hamjambo. Nimeshangaa leo, sijawahi kuona watu wengi kama nyinyi watu wa Nakuru. Mumeamua, sivyo? Mumeamuaje? Mumeamuaje? Rais ni nani? Nani rais? Asanteni sana. Tumeletea nyinyi rais ambaye ndiye atakuwa wa sita wa Kenya. Tumekuja kusema tunataka tena kuletea wananchi haki yao, haki ya elimu, haki ya afya, haki ya biashara, haki ya kuwa na haki kama mwanadamu. Sisi watu wa Rift Valley, mjue kitu moja, tuko hapa kama wenyeji, hatuko hapa kwa makosa, sivyo? Si tuko kitu moja, tunasema amani, na ile chama ya amani ni nini? Ni Jubilee. Kila mtu ambaye anataka kuleta kujaribu kusukuma sukuma watu aende nchi nyingine, sio Kenya. Tumekubaliana, tuko kitu moja, tusimame na rais wetu, tusimame na chama yetu, na Mungu awabariki.
Watu wa Nakuru, harambee! Harambee! Hapa hiyo ndio barabara moja kwa moja mpaka Sugoi. Viongozi tumepatiwa na Uhuru Kenyatta. Huyu alituambia walifanya kazi na yeye na ni mtendakazi, hajui kwao, but he can work for this country. Asanteni sana.
Mheshimiwa.